Na polisi mjini Bungoma wamemnasa mhubiri mmoja wa asili ya Kitanzania aliyekuwa akiwatapeli wafanyabiashara kwa kusaga mifereji ya maji na kupaka chembechembe zake katika bidhaa akidai kuwa ni dhahabu. Mwanahabari wetu Robbert Wanyonyi na taarifa zaidi.
Polisi mjini Bungoma wanamzuilia mhubiri mmoja raia wa Tanzania aliyepatikana na bidhaa gushi ambazo amekuwa akitumia kuwatapeli wa Kenya kwa kudai ni dhahabu. Uchunguzi wa awali wa polisi ulibaini kuwa mshukiwa kwa ushirikiano na wengine ambao wameingia mafichoni wamekuwa wakisaga mifereji ya maji na kupakia kwa karatasi ndogo, huku wakiwahadaa wakazi wa miji ya Kisii, Kisumu na Bungoma kuwa ni dhahabu. Michael Chacha, kama anavyofahamika mhubiri huyo, alianza kwa mahubiri alipofika nchini takribani miezi 3 iliyopita, lakini ilimbidi abadili mbinu za kutafuta kipato, na hapo akaanza kufinyanga mifereji akipakia kwa vipimo vidogo. Kulingana na polisi, kipimo hiki kinagharimu shilingi milioni 1.5.
Hatujui, ni kama wale matapeli wanaombea watu, wakieleza mtu hii ni ya pesa, lakini mtu akipinduka kidogo anapatiwa hii, alafu anaambiwa enda tu na usipinduke, usiangalie nyuma.
Mshukiwa alipatikana na Biblia hii ambayo amekuwa akitumia kueneza Injili kabla ya kuwatapeli wateja wake.
Nimevunjika mkono juzi, mkono hujapona, naenda kutumia simenti kwa ajili ya vitu ambavyo sijui. Asante watu wako, mimi siwajui.
Robbert Wanyonyi, KTN.